Ndio Mungu akamwambia, hawa watu nawaombea hawa, mara wanasema ugonjwa umetoka huku umekuja kifuani.
That's why God told him, you pray for these people, At times the disease is on and off from this side and this side.
Wana maneno walifanya hawa.
They have issues that they committed.
Oh, ndio akapewa neno, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana.
Okay. That's why he was given the word. Confess your faults one to another and pray for another shall be One covering his sins will never prosper.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
But whoso confesses and forsaketh them shall get the mercy.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, ndio alipoanza hivyo,
Okay. When he started that way,
dhiki hata zile zimeshinda waganga zikaanza kupona.
the callous miseries were sitting down as a person.
Kukaa chini mtu chini, hata kama unaumwaje, lakini ufuatilizie hili neno, kuwa wazi katika shida yako na kutengeneza ya rohoni mwako, na usichoke, ndio uzima wa Mungu unakuja.
However you feel pain, but follow upon this word, being open upon your problem and amending your spiritual nature. And don't be tired. That's when the wellness of God will come out.
Hauji tu maana uko katikati ya wadada na wandugu. Bwana asifiwe.
It doesn't come because you're in the midst of brethren who say and your problems is meant for you as a person.
Na shida yako ni yako wewe peke yako, hakuna mwingine ajuaye.
There's no one else knowing.
Na chuo kinasema ni heri wawili kuliko mmoja.
And the Bible says better two than one.
Uzima hautakuja, na shetani atakukalia sasa.
The wellness won't come unto you. And the devil will stamp on you.
Haleluya, atakukanyaga maana uko peke yako.
Hallelujah. He'll stamp on you because you're just alone.
Una imani kweli, lakini iliandikwa hapa, mtu wa kwenu amekuwa hawezi, ameomba dua hajapata, na aimbe zaburi.
You believe very But it was written here, when your own is unwell, he has prayed, nothing happened. Let him go and sing.
Ameona bado hawezi, na aite wazee wa kanisa.
Nothing is happening again. Let him call the church.